Naitwa Shabani Mtupa, ni kocha msaidizi wa timu ya Tanzania Prisons. Kuelekea kwenye michezo ya mchezo wa kesho dhidi yetu na ndugu zetu Mbeya Kwanza. Kwanza kabisa niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya mpaka kuja Ruvuma salama, tumefika hapa salama, ingawa kumekuwa na baadhi ya wachezaji ambao kidogo wamekutwa na mafua mafua kidogo na vijihoma, lakini na imani kwa sababu wako uangalizi wa dokta wataendelea vizuri. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mechi ya kesho itakuwa ngumu. Mechi ya kesho itakuwa ngumu kwa maana ya kwamba kama unavyojua hizi timu za Mbeya, hawa wenzetu wamehamia tu hapa katika mji wa Ruvuma. Kwa hiyo kama tunakutana na timu ambayo tunafahamiana vizuri, maana yake kutakuwa na upinzani mkubwa sana katika mechi ya kesho, ikijulikana kwamba katika mechi ya kesho wenzetu tunafahamiana, wenyewe wanatufahamu na sisi tunafahamu. Kwa hiyo hicho kinapelekea kwamba mechi ya kesho itakuwa ngumu, lakini sio hivyo tu. Kwenye msimamo wa ligi timu zetu bado haziko katika sehemu salama sana. Kama haziko kwenye sehemu salama, maana yake kila mtu anajibidisha kuona kwamba anafika sehemu ambayo anaitaka. Kwa upande wetu tumejiandaa, tunajua kutakuwa na mechi ngumu, kutakuwa na ugumu katika mchezo wa kesho, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya pointi 3 katika mchezo wa kesho au kuendeleza mazuri ambayo tumeanza hapo nyuma.
Sawa, mwalimu,
Kikubwa ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, na sisi huko nyuma baada ya kupata matokeo sio mazuri tulikaa chini na mwalimu mkuu kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo na kujaribu kutatua matatizo muhimu. Kama unavyojua hapo mwanzo tulikuwa na shida kwenye sehemu ya umaliziaji, tulikuwa na shida kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo kikubwa tumetatua matatizo ndani ya uwanja wa mazoezi na ndio maana tunaona tunapata matokeo mazuri.
Kwa maana kuelekea mechi ya kesho unawaambia nini wana Mbeya, lakini wana Tanzania Prison wote ambao kesho wanakuja hapa kwa ajili ya kuisupport?
Kikubwa waendelee kusupport ambao wana uwezo wa kuja huku, najua watakuja, waendelee kusupport, na ambao hawawezi kuwa na uwezo wa kufika huku basi watuombee mema. Mwisho wa siku na imani kabisa kwamba vijana wako vizuri na watapambana. Kila mtu anajua umuhimu wa mechi ya kesho, kila mtu anajua, kwa hiyo anajua benchi la ufundi linataka nini. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme tu kwamba tuko tayari kupambana, tuko tayari kupata matokeo ya pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Wachezaji wangapi kesho pengine tunatarajia tusiwaone uwanjani?
Tumekuja na wachezaji 21, tumekuja na wachezaji 21. Kama nilivyokuambia mwanzo kulikuwa na dalili ya mafua, lakini na imani kwa sababu kwenye uangalizi wa dokta mpaka mazoezi ya baadaye jioni tutajua kinachoendelea, lakini na matumaini kwamba wengi katika hao wachezaji 21 wote watakuwa wako vizuri kuelekea kwenye mchezo wa kesho ili kuhakikisha wanaisaidia timu yao kupata matokeo ya pointi 3. Tunapigana kama nilivyokuambia mwanzo, kama unavyoona mechi zilizopita tunapigana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye sehemu salama, na ligi hii bado haijajifunga kwa maana kwamba unaona mpaka kuanzia mtu wa tatu mpaka mtu wa mwisho huko yote anaweza. Sisi wenyewe watu wanaweza kusema kwamba tuko chini, lakini tunaweza kushangaa, mtu anaweza kushangaa tukafika mpaka nafasi ya tatu au ya nne. Kwa hiyo lolote hapa katikati inaweza katokezea. Sio kusema kwamba eti ligi imeshaisha. Ligi bado karibuni mechi 9, wengine bado mechi 10. Kwa hiyo lolote linaweza katokezea. Na anaweza kashuka mtu ambao labda hata umtegemei kama anaweza kashuka. Kwa hiyo sisi imani yetu ni kwamba tunapigana kuhakikisha kwamba huku chini tunatoka kwenda kwenye msimamo ambao tunajua kwamba hapa ni sehemu salama. Ndio malengo yetu hayo makuu.
Kwa ujumla kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji wote tuliokuja nao wana morali wa kutosha, hata tuliowaacha nyumbani wote wako vizuri na morali wa kutosha, wanaendelea kutusapoti sisi tuliotangulia kufika huku kwa ajili ya kuwakilisha kwa mchezo wetu wa kesho.
Mbeya Kwanza ambayo ilitoka Mbeya na kuja kuchezea hapa na iliyopo sasa hivi ni Mbeya Kwanza mbili tofauti, na nyinyi mlikuwa kule Sumbawanga mkarudi pale, pengine ni kitu gani ambacho mlikiona kule Sumbawanga mmekikosa, sasa mkaona basi mrudi tu nyumbani sasa kuelekea mechi yenu ya kesho? Katika mchezo wenu na Mbeya Kwanza ni kitu gani ambacho mnahisi mmekipata Mbeya, sasa mnakuja kupambana hapa kuhakikisha mnatoka na ushindi nyinyi kama wachezaji?
Sumbawanga hakuna tulichokikosa, kila kitu kilikuwa vizuri, ila tuliondoka kwenda Sumbawanga kwa sababu ya marekebisho ya sehemu ya kufanyia sisi mazoezi na sehemu ya kula, yani kwa narekebisha sehemu ya nini ya malazi ya kwetu. Kwa baada ya kurekebisha pale kambini, kempu ikawa vizuri, ndo viongozi wakaamua irudishe timu Mbeya. Lakini hatukukosa kitu chochote Sumbawanga, ila ni muda tulikuwa umefika wa kuweza kurudi Kwetu Mbeya, ndio maana tukarudi Mbeya. Na kesho tunacheza na ndugu zetu ambao ni Mbeya Kwanza. Hii ni dabi ya mkoa au ni dabi ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, ni mechi ambayo itakuwa na mvuto kwa sababu kila mmoja ana uhitaji. Wao wana uhitaji na sisi tuna uhitaji. Kwa sisi kama wachezaji wote tunajua umuhimu wa mechi ya kesho.
Nafasi ya 4 kutoka chini, na ukiangalia zile pointi mnafanana karibia wote mliopo pale chini, kama alivyosema hapa mwalimu msaidizi kwamba haieleweki nani atashuka, na sisi tunaamini hivyo. Unafikiri ni kitu gani mwalimu anatakiwa akipandikize kwa nyinyi wachezaji ili kuhakikisha mnajinasua pale angalau mnasogea sogea kwenye nafasi ya 10 pale?
Unajua mwalimu hachezi, wachezaji ndio wanaocheza. Kwa sisi tunajua nini tunachokifanya. Mwalimu kazi yake kuongea, ameshaongea mambo mengi, ametufundisha mambo mengi. Kwa sisi uliobaki ni utekelezaji tu wa uwanjani. Vitu wanavyotupandikiza wameshatupandikiza vya nini vya kufanya uwanjani. Kwa maana hiyo kilichobaki ni kazi kwetu sisi.
Kuna mambo matatu ambayo huwa inapotokea timu inafanya vibaya, pengine watu wanahisi kwamba yapo ndani yake. Kuna pengine wachezaji kuto kupata stahiki zao, au kuna ugomvi wa viongozi kwa viongozi, au kuna kamgomo baridi ka wachezaji wenyewe kwamba pengine hawamtaki kocha wenyewe. Unafikiri hapo katikati nyinyi mlikuwa na kitu gani kati ya hivyo vitu vitatu?
Sasa kabla hujajibu, maswali yetu yajikite mchezo wa
Ngoja ngoja ngoja, tulia. Twende.
Ukija kwenye swala hilo ni sana kwamba labda unaweza ukaniambia kwa labda nao labda Simba kuna mgogoro au kuna nini, kwa sababu nao siku zote walikuwa wanachukua ubingwa, lakini sasa kuna nafasi ya pili. Kwa hiyo ujue katika maisha ya binadamu kuna maisha ya mpito. Kwa hata katika maisha ya mpira kuna maisha ya mpito. Kwa hiki ni kipindi cha mpito, kimepita, kwa tunaenda kipindi kingine. Kwa hakuna tatizo, na ujue kwa hii ni timu ya taasisi iko vizuri kwa kila kitu. Hakuna tunachokikosa wala hakuna ambacho tunachodai. Kila kitu tena kwa wakati, mara nyingine inakuwa ni mapema hata kabla ya wakati. Kwa hakuna shaka wote, ila ni kipindi cha mpito. Nafikiri hata wewe mwenyewe umepitia kipindi cha mpito katika maisha yako. Sidhani kama umezaliwa umekuwa moja kwa moja hivyo hivyo. Kwa kila kitu kinakuwa na wakati wake.
Jirani, karibu.
Ndio.
Ugumu uliopo ni kwa sababu wote tuna uhitaji.
Na mmejipangaje kuhakikisha mnapata matokeo kwenye mchezo kesho, kwenye hayo mazingira ambayo huenda wachezaji mnafahamiana, ni kesho siku ya kuoneshana?
Mpira si wachezaji ni wale wale wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kama jinsi walivyojipanga wao. Nafikiri ndani ya dakika 90 labda ndio uje uulize nini kimetokea hapa.
Asukile, hiyo staili huwa inatokea.